Sekta ya afya katika kaunti ya Embu inapoendelea kukumbwa na misukosuko. Wakazi wa eneo la Makima, eneo bunge la Mbeere Kusini, wameirai serikali ya kaunti hiyo kuchukua hatua za haraka kushughulikia tatizo la misukosuko katika sekta ya afya. Viongozi wa vijana wa Makima wakisema inasikitisha kuona watu wakisafiri kwenda maeneo ya mbali kutafuta huduma za afya.
Hizo health facilities ambazo ziko, ambayo ni moja katika Makima na hiyo ingine katika Mbondoni, kuna upungufu wa madaktari kwa sababu kwa mfano kama ni Makima iko na only four nurses. Ukiangalia ikiwa na four nurses na kuhudumia watu wote ni jambo la kusikitisha, na vile vile Mbondoni iko na just one nurse. Na upungufu mwingine, hakuna madawa katika zile facilities mbili, na vile vile hospitali kama ya Mbondoni haina electricity, haina stima, kumaanisha kwamba kama kuna huduma yoyote ambayo inahitaji stima haiwezi endelea pale. Vile vile hakuna maji kule.
Au madaktari wenye wako na pia mahospitali, hiyo population ni kubwa sana, so haisaidii mwananchi wa Makima. Ndio maana unasikianga watu wa Makima wanaenda kuseek huduma za afya kwa wandi zenye zinatukaribia.
Mary Makao kutoka shirika la haki za wanawake wa Makima akisema wanawake hasa kina mama wajawazito wanateseka sana, akiongeza kuwa hakuna chumba cha kujifungulia sehemu hiyo, huku wengi wakilazimika kujifungulia nyumbani.
Hivyo wamama sisi tunaumia tukienda ile distance kubwa kutafuta matibabu wakati wa pengine wa kuzaa, itatulazimu tu tukae nyumbani, tuzalie nyumbani juu kama hauna hela utaenda wapi?
Naye gavana Cecily Mbarire akipuuzilia mbali madai hayo na kusema ni uvumi tu unaoenezwa na baadhi ya wahudumu wa afya ambao wanapinga mabadiliko yaliyowekwa katika sekta ya afya kaunti hiyo.
Niliweza kufanya uchunguzi na nikatumiwa report ile imetoka hospitali kwamba hakuna kitu kama hicho kilifanyika, kwa sababu level 5 hospital iko na generators, backup generators tano. Lakini najua kuna watu wako na vita na sisi kwa sababu ya zile changes tumeanza kufanya kwa hiyo hospitali, na hiyo najua imeniletea vita, lakini ningetaka kusema hivi, no amount of intimidation, no amount of negative misinformation will stop me from pushing my agenda for the health sector in Embu County.
Kata ya Makima ina watu takriban 30,000 na ina vituo viwili pekee vya afya. Isaac Musyoka, Undugu TV.